STEPHEN OTIENO, mimi ni chairman wa Nakuru Queens Academy na tunajaribu kuendeleza hii academy ili at least pande pande kidogo ndio tuone mahali watoto watafika na talent yao. Changamoto yenye tunapitia kwa hii academy yetu ni ile changamoto kama tuseme kulea watoto inakuwa ngumu kwa sisi, sababu unakuta sisi tuko wawili tu na coaches wangu. Baadhi ya wazazi wenye tunasaidia watoto wao ni wale wazazi wenye wajiwezi wako chini kabisa. So unapata tunapatia changamoto upande ya chakula, mavazi, vitu za mchezo kama nini boots, nini ni jezi ya mpira. Hizo ni changamoto tunapitia. So inatubidi sisi wenyewe ndio tunaingia kwa mfuko tunasaidia watoto. Wazazi wao watoto wamelegeza kabisa. Hata ukipigia mzazi simu akuja akae karibu na mtoto, wengine wao tu wanasema hawana uwezo wa kufika karibu na sisi. Sasa ni sisi wenyewe ndio tunaamua kujitolea kusaidia watoto hawa. Yeah. Okay, yenyewe ni ngumu sababu si rahisi sana kulea mchezaji msichana sababu iko na mambo mingi. Yeah. Na sasa sisi kama wazazi wenye tunaelewa mpira ni nini, tunaingia katikati ya hiyo changamoto na tunajaribu kuwasaidia. Sababu unapata unasaidia mtoto kutoka mguu mpaka kwa kichwa. Sisi kwa kabisa hakuna kitu kubwa tunajivunia, but ni furaha kwetu tu watoto wetu wazidi kuendelea, sababu hiyo talent ni kitu ya maana mtoto akiwa nayo. Okay, tuna feel vizuri sababu venye tumejikakamua na watoto wetu, mahali tumewatoa kwa matope mpaka sasa mahali wamefika, wameenda kwa mashule kubwa kubwa. Sisi wenyewe kama viongozi tunasikia vizuri sana sababu kazi yetu inaonekana kila mahali. Ile mimi jambo ninaweza waelezea wazazi wenye wakaribi na sisi hapa, naweza jaribu tu kuwaelezea kwamba wajaribu kufika karibu na watoto wao ili waone mtoto bei venye anacheza, na tena sasa ile ako karibu na mtoto, mtoto mwenyewe atakuwa na bidii ya kuona ya kwamba mzazi yako ako karibu na yeye. Sasa atajiongeza katika hiyo talent yake.